Kwa mfumo wa Rais na sisi tumefaidika, sababu tayari sasa hili eneo limejengwa skuli na sisi tunataka tuongeze eneo jingine ili kwa ajili ya kuendeleza skuli yetu.
Kabla ya hapo hakuna skuli ya karibu katika shehia hizi hapa ambazo za Masingini, Mtofaani, Hawai. Walikuwa kuna baadhi ya wanafunzi wanaenda Regeza Mwendo, wengine wanaenda Kianga ambao ni masafa mbali.
Mfumo wa Kusema na Rais ni mzuri kwa sababu anapata kusikia habari za wananchi moja kwa moja.
Hapa katika skuli ya Tumekuja ambayo ya zamani ambayo ilikuwa Vuga, kulikuwa hakuna maabara ya kompyuta, kulikuwa kuna chumba tu cha kompyuta, lakini hii tuna vyumba viwili vya kompyuta.
Tunamshukuru sana Rais Dr. Mwinyi kwa kutujengea skuli hii nzuri, kwa sababu kule skuli ndogo kulikuwa kuna madarasa machache na watu wengi, lakini hii skuli sasa ina madarasa mingi, watu wanafika 45. Skuli ndogo ilikuwa darasa moja watu 60, watu wanabanana, alafu ilikuwa choo kimoja kwa skuli nzima, lakini kwa sasa kila laini ina choo chake.
Ahlan wa sahlan, karibu katika kipindi maalum, kipindi bora cha Sema na Rais Mwinyi, kipindi ambacho kimeandaliwa kutoka idara mawasiliano ya Ikulu kupitia kitengo cha Sema na Rais Mwinyi. Jina langu ni Ishra Sefuali. Karibu we nami mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Wiki hii tutakwenda kuangazia utatuzi wa changamoto kwenye sekta ya elimu, na sasa tuwasikilize baadhi ya wadau wa sekta hiyo.
Katika mafanikio tuliowaona kuanzia mwaka jana 2023, kulikuwa hapo, kabla ya hapo hakuna skuli ya karibu katika shehia hizi hapa ambazo za Masingini, Mtofaani, Hawai. Walikuwa kuna baadhi ya wanafunzi wanaenda Regeza Mwendo, wengine wanaenda Kianga ambao ni masafa mbali. Ukitizama pengine kuna wengine wanatoka Masingini wanapita mabondeni huko, siku za mvua wanapata shida wavuke maji. Siku nyingine katika skuli wakifika nini, idadi ya wanafunzi pia inapungua kipindi cha mvua. Kuna wengine mara tunasikia wanazama, kukata barabara, ajali, wanaotoka huko kwenda Regeza Mwendo. Lakini sasa tumeona faraja kuja letwa hapa katika shehia hii ya Masingini, wamepata wepesi wa karibu. Sasa hivi hawavuki barabara. Kuna wengine wanakaa karibu na skuli hapa, wanakuja zao hapa skuli. Na vile vile faraja tulioipata kutoka, kuna baadhi ya walimu walikuwa pia na wao masafa, wengine wanapanda daladala, wengine kama hivyo ndo na wao wavuke mabonde, lakini sasa hivi wengine wanatembea tu kwa miguu, hata kama pengine daladala, mwingine pengine alikuwa anatumia daladala mbili, sasa hivi anatumia moja. Hapa kutokana na idadi yetu tulionayo, unasainisha mabuku unamaliza, unakwenda darasa jingine, pengine unapata muda kule, pengine utasainisha somo moja, la pili pengine utasainisha nusu, lakini hapa unaweza ukasainisha masomo yako uliosomesha unamaliza.
Mimi mwanangu naye hapa anasoma skuli, kaanza darasa la kwanza mpaka sasa hivi yuko la pili, ametokea Tutu. Lakini nashukuru maendeleo yake vizuri, kwa sababu ninapofungua yale madaftari kuyaona sikutegemea kama atafikia kiwango kile, kwa sababu huko Tutu niliwahi kumfelisha, ngambia mwalimu hafahamu chochote, na nikategemea atakapokuja na msingi kusoma atakuwa vile vile. Lakini nashukuru maendeleo yake vizuri, yako vizuri sana. Walimu wanajitahidi vya kutosha.
Ili uende Regeza Mwendo na maana uvuke, ili uende Welezo na Kianga na maana uvuke. Sasa kutokana na ajali na mambo mengine yatokezea, umbali wa eneo, tukapelekea wananchi sasa kujikusanya kujenga skuli ya Masingini. Walianza kujenga foundation kwa kupitia na viongozi wao wa jimbo, lakini mwisho wa siku tulipotokea Uviko 19 na awamu ya 8 ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi atuletea neema hiyo, tukafanikiwa kujenga skuli hii mabanda 17. Hii skuli ya chini sio orofa, lakini tunashukuru kwa hilo. Kwa hivyo tuna mabanda 17 madarasa, ikiwemo na ofisi moja pamoja na store moja. Mfumo wa Sema na Rais ni mfumo mzuri sana, umetusaidia sana sababu sasa hivi huna shida, ukibonya tu umeingia moja kwa moja. Lakini yote kwa yote sasa, baada ya kutokezea tatizo la mwanajamii mmoja, ile eneo ni la mwanajamii, wananchi wa kawaida, kwa sababu eneo lao tulichukua kwa ajili ya ujenzi. Sasa kupitia kwa mfumo wa Rais Na sisi tumefaidika sababu tayari sasa hili eneo limejengwa skuli, na sisi tunataka tuongeze eneo jingine ili kwa ajili ya kuendeleza skuli yetu.
Imefurahika sana kutokana na kupatiwa jengo hili la skuli hii ya Kidongo Chekundu. Kwa kweli tumshukuru sana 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 Rais wetu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na pia akiwa mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi. Shukurani hizi kwa kweli wananchi au jamii wa eneo hili hawatokuwa na kigugumizi cha kumshukuru yeye kutokana na kuwapa au kuwaletea jengo hili, kwa sababu huko nyuma tulikuwa na changamoto nyingi sana ambazo zilitufanya tuzungukwe na akili, lakini tunashukuru sana kwa kuweza kutuletea jengo hili.
Wakati tulipofika hapa sisi, kuna mabanda hayo madogo, changamoto zilikuwa nyingi. Tunafika skuli zinavuja, tunafika skuli kuna mashimo. Hadi mwanangu ananiambia, mama, yale mashimo sisi tunacheza gololi hivyo. Na alikuwa anatoka na gololi mikononi, anatia mfuko. Unaenda kucheza gololi hizi wapi? Unaenda skuli, tunacheza darasani. Mwanangu mimi mwenyewe. Ukitizama juu mvua inanyesha, chini kuna shimo. Basi mwalimu unamkutia yuko hapa na wanafunzi wake kakamata nguo hivi. Yaani mwalimu kakamata nguo hivi anakwepa nini? Mvua. Kwa kweli ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutufanyia hili. Kwa kweli tunamshukuru, na inshallah Mwenyezi Mungu ndo atakayemlipa shukurani zetu kwa lile alilolifanya hapa.
Kuhusu skuli ndogo zilikuwa kompyuta ni kidogo sana, ambao watu wanaingia kama 20 tu, lakini kwa hichi chumba kikubwa na chenye kompyuta zaidi ya 20, kwa hiyo tunaweza kuingia watu wengi, kwa mfano kama darasa moja nzima. Kwa hiyo tunapata kusoma vitu mbalimbali kuhusu masuala ya kompyuta, kwa sababu baadhi ya watu hizi kompyuta kwao hazipo, kwa hiyo wanapata kusoma huku ili wakija kufika mbeleni wawe wako shapu kwenye kufanya hilo jambo.
Tunashukuru tokea kuingia kwa rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye baada ya kuja tu alishauri na akapendekeza kujengwa kwa jengo hili la ghorofa mbili ambalo ndani yake lina vitu vingi tu, ikiwemo chumba cha kufanyia mitihani, chumba cha kompyuta, chumba cha library na chumba cha lebo. Pamoja na hivyo, tunakotoka huku wanafunzi walikuwa wanatembea kwenye 105 mpaka 135 kwa darasa, lakini kwa sasa wanafunzi wetu wanaingia mkondo mmoja na kila darasa lina wanafunzi wasiozidi 45. Na bahati nzuri tulioipata katika jimbo hili la Jang'ombe na vitongoji vyake ni skuli za mwanzo mwanzo kuingia mkondo mmoja tu. Sisi tunaingia asubuhi, ukifika muda wa kuondoka tunaondoka, watoto wanakwenda kufanya shughuli nyingine. Kutokana na hili, ukiacha sisi walimu ambao kazi yetu imerahisika kufuatilia, kusimamia na kufanya mambo mengine, lakini wazee wa wanafunzi nao kama mlivyoona, kila anayepita anazungumza kuhusu uzuri wa jambo hili na kumwombea dua Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu wenye kheri na utatuzi kwa malengo aliyojipangia. Mfumo wa Sema na Rais ambao nafikiri lengo lake kuu ni kutatua changamoto zinazomkabili mwananchi binafsi. Huu mfumo unasaidia sana na unasaidia kuondosha ule urasimu. Kumpata rais kwa nafasi yake na majukumu yake ni kitu kimoja kigumu, lakini kwa sasa kwa namna alivyotuwekea imekuwa rahisi hata kuzungumza naye na rahisi kufikisha ile changamoto na rahisi bila shaka watu wake kufuatilia ile changamoto iliyokuwepo.
Tumekuja ilikuwa ina madarasa kidogo ukilinganisha na hii. Hii ina madarasa mengi, halafu pia mibao yake iko vizuri.
Ina lebo nyingi za kutosha, vyumba vya kompyuta na library. Kwa hiyo ukilinganisha ufanisi wake uko vizuri zaidi. Mimi kama mimi nafundisha kwa umakini kabisa, kwa sababu tayari facility zote zinapatikana hapa. Tofauti ipo kubwa ya idadi ya wanafunzi kulinganisha na ile tumekuja awali na hii tumekuja hii na wanafunzi wengi sana ukilinganisha na tumekuja tunayotoka. Ingawaje kuna kitu kimefanywa hapa kwamba madarasa yamegaiwa kwa session. Kwa mfano ukiangalia hizi form 1 zipo nyingi, lakini ule wingi wake ama machungu yake yamepunguka kwa sababu kuna A1 mpaka A4, B1 mpaka B4 na C1 mpaka C4 na mwendelezo kama huo, pamoja na section leader wake na walimu wake na kila kitu chao. Kwa hiyo yale machungu zaidi ya kwamba utakuwa na wanafunzi wengi yamepunguka. Na tunasema Mwenyezi Mungu amsimamie na amuongoze, ampe hekima na busara na afya ili aweze kutuletea mazuri zaidi ya haya aliyotuletea. Tunasema mumpelekee salamu zetu na tunashukuru sana walimu.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutujengea skuli nzuri, iko sehemu nzuri, katika mandhari nzuri, na pia ina walimu wazuri wanaosomesha kisasa kabisa.
Walimu wanatusomesha katika ustawi mzuri sana, na pia Mheshimiwa Rais tunamshukuru kwa kutujengea skuli nzuri. Hapo zamani tulikuwa tunasoma katika maisha yenye shida, kwa sababu darasa tulikuwa tunasoma katika darasa la wanafunzi 100 na kitu, lakini huku tunasoma wanafunzi wachache sana. Pia tulikuwa huku tunaweza kusoma na kukaa juu ya viti, kule tulikuwa tunakaa chini. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Pia tunamwahidi tutamletea wani kama mvua.
Tumekuja mpya ambayo ipo katika Mwembeladu, asili yake kwanza inatoka katika Tumekuja ambayo ilikuwepo mjini pale katika maeneo ya Vuga. Skuli ile ni ya zamani, ina historia kubwa sana, lakini ni skuli ambayo kiukweli ilikuwa imechoka. Na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar baada ya kuliona hili, kwa mapenzi ya dhati ya Wazanzibari pamoja na watoto wa Kizanzibari, lile jengo aliamua kulibinafsisha. Mwanzo watu walilalamika sana kwa sababu walikuwa hawajajua azma yake, lakini matokeo yake tunamshukuru, ameweza kutujengea skuli mpya ambayo ni skuli ya kisasa, ni tofauti kabisa na skuli ile ya mwanzo iliyokuwepo. Skuli hii ina madarasa 39 ambayo inachukua wanafunzi kila darasa 44. Skuli ya mwanzo ilikuwa na madarasa hayazidi 12 mpaka 13. Lakini la pili, skuli hii ina maabara tatu. Kuna maabara kemikia, kuna fizikia pamoja na biolojia ambazo ni za kisasa, na maabara hizo zina kila aina ya kifaa. Kwa hiyo itawarahisisha wanafunzi wetu kuweza kutumia vifaa hivyo pamoja na kujifunzia. Lakini isitoshe, skuli hii Tumekuja mpya ina maabara mbili za kompyuta za kisasa ambazo wanafunzi, kila maabara moja ya chini inatumia wanafunzi 30 na maabara juu ya kompyuta inatumia wanafunzi 60. Kwa hiyo utaona hapa katika skuli ya Tumekuja ambayo ya zamani ambayo ilikuwa Vuga, kulikuwa hakuna maabara ya kompyuta, kulikuwa kuna chumba tu cha kompyuta. Lakini hii tuna vyumba viwili vya kompyuta na vya kisasa pamoja na vifaa vya kisasa. Isitoshe hiyo, skuli ya Tumekuja mpya ina ofisi za kisasa mbili. Sambamba na hilo, skuli hii kila darasa inachukua wanafunzi 42, 44. Wakati Tumekuja ya zamani darasa moja lilikuwa linachukua wanafunzi 70. Hivyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kutujengea skuli hii ya kisasa ambayo ina miundo mbinu zote. Ndiyo skuli kubwa ya kwanza Zanzibar ambapo katika mkondo mmoja tu inachukua wanafunzi 1672. Lakini ukienda na shifti ya pili, kwa mfano tukiingia asubuhi na jioni, wakati wa asubuhi inatumia wanafunzi 1672. Kwanza mimi ni upongeze mfumo wa Rais. Rais alikuwa na nia thabiti kwa ajili ya kufufua au kuibua changamoto mbalimbali ambazo pengine wanajamii moja kwa moja ilikuwa ni vigumu kuweza kukutana na rais au kufikisha. Kwa hiyo ni system iliyokuwa nzuri ambapo inawawezesha watu mbalimbali kueleza changamoto zao. Lakini sasa hivi katika wizara yetu ya elimu, na mimi kama mwalimu mkuu wa skuli Tumekuja, hata wazazi, changamoto za kuelezea ongezeko la idadi ya wanafunzi Sasa hivi hakuna kwa Zanzibar. Na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ana azma kwamba kabla ya kipindi chake skuli zote ziwe zinaingia mkondo mmoja. Ina maana gani? Ina maana skuli zikiingia mkondo mmoja, maana yake idadi ya wanafunzi katika madarasa imefanya nini? Imepungua.
Tunakaa kila darasa watu 45, mmoja katika ambayo yalikuwa huko nyuma hamna, na hii skuli ni mpya. Kwa hivyo 45 kwa kila darasa, si chini ya madarasa 29 tunayo sasa hivi hapa. Kwa hivyo tumefurahi na miundombinu ya vyoo ni sahihi kabisa na hamna matatizo yote kwa upande wa skuli yetu Mwanakwerekwe nini Salmu Turki. Mheshimiwa Rais namwambia kwamba aendeleze juhudi zake yeye na wenzake kwa kufanikisha skuli kama hizi za maarufa za Unguja na Pemba, ili wanafunzi ambao walikuwa wanakaa chini sasa hivi wakae kwenye vikalio ambaye kama tunavyoona hivi sasa hivi.
Kwa kweli katika sekta ya elimu kuna mabadiliko makubwa, na ninapenda nianze na changamoto. Changamoto ambazo zilikuwako mwanzo ni idadi kubwa ya wanafunzi madarasani, kuna baadhi ya skuli zikikaa chini, kuna baadhi ya skuli zilikuwa zina shifti mbili ambalo likisababisha migogoro katika kazi kati ya skuli na skuli nyingine. Kwa hivyo hii ilikuwa ni mtihani mkubwa. Lakini baada ya Mheshimiwa Rais kusikia kilio cha wadau wa elimu kuhusu mabadiliko ya elimu, kwa kweli tumefaidika sana. Tumepata skuli ambazo zina nafasi ya kutosha, zina hewa ya kutosha. Maana kuna skuli ilikuwa zinaweza zikasababisha uone hafifu kutokana na hali halisi ilivyokuwa mwanzo. Lakini skuli zenye hewa ya kutosha, nafasi ya kutosha, facilities za kutosha, kwa kweli Mheshimiwa Rais amejitahidi sana. Faida tulioipata, hatujai kuwa na skuli ya msingi ambayo ina maabara. Sasa tuna skuli za msingi ambazo zina maabara. Hatujai kuwa na skuli ya msingi ina chumba cha kompyuta, yani chumba kilichotimia mambo ya kompyuta. Tuna. Na vile vile tuna library nzuri na kubwa ambazo zina nafasi na hewa nzuri. Lakini sambamba na hayo, idadi ya wanafunzi katika madarasa, wanafunzi wanakaa katika mazingira salama. Wanakaa katika mazingira salama na mazingira ambayo yanahitajika kwa mwanafunzi ili afaulu vizuri, afanye vizuri masomo yake. Kwa mazingira yana madirisha, kuna mwangaza mzuri katika madarasa, kuna mafeni, kuna vikalio vya kutosha, wanafunzi hawakai chini. Na mwalimu pia kazingatiwa, ana meza yake na kiti, wakati baadhi ya skuli ilifika wakati kwamba hata meza ya mwalimu ilikuwa hamna, lakini sasa mwalimu naye ana meza na kiti. Lakini kwa upande wa somo la sayansi limeboreshewa mpaka vifaa. Vifaa vipo, lebo zina vifaa vya kufundishia somo la sayansi. Kwa hivyo faida tumeipata sisi kwa kuwa tumeanza tu, ndo kwanza tumeanza mwaka mmoja, lakini matokeo yetu yamekuwa mazuri. Tumepasisha asilimia 98 pointi, sijaziangalia, lakini kwa kweli tuko vizuri. Tulikuwa na wanafunzi 583 walifanya mtihani darasa la 7. 575 wamefaulu, waliopata fursa ya kuingia michipuo 75. Kwa kweli ni maendeleo mazuri.
Baada ya kuwasikiliza wadau hao, na sasa twende tukapate tangazo kutoka kwa wadhamini wetu, Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ.
Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement. PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Kama ndio kwanza unaungana nasi, nikukumbushe kipindi hewani Sema na Rais Mwinyi, lakini pia unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa kudownload app ya Sema na Rais, na kipindi hiki kikaja na utatuzi wa changamoto. Lakini nikukumbushe katika mambo yaliyofanywa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ni kuleta maendeleo katika sekta ya elimu. Na sasa twende tukamsikilize mkurugenzi wa elimu ya maandalizi na msingi Bi Fatma Monde, yeye ataongeleaje kuhusiana na suala la sekta ya elimu.
Ukweli kunako sekta ya elimu tumepata mafanikio makubwa sana, hasa katika eneo la miundombinu. Hatuna budi kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa juhudi kubwa ambayo anaichukua na kuweka kipaumbele chake kwamba ni elimu zaidi. Hii ni kuonyesha kwamba maono yake ni mema, kwa sababu taifa lenye watu waliosoma ndilo taifa bora, akijua pia kwamba mchakato wa eneo hili hauonekani mara moja, lakini kadiri siku zinavyokwenda ndivyo utakavyoweza kuonekana. Kwa sisi kama wasimamizi wakuu wa eneo hili tunafurahi kuona kwamba eneo linatendewa haki na faida zinapatikana. Kiujumla, tumepata manufaa kujengewa skuli za ghorofa kwa Zanzibar katika miaka hii. Ni jambo kubwa sana na ni jambo ambalo limekwenda kuondosha changamoto ya uhaba wa nafasi kwa watoto, lakini pia kuongeza sifa ya nchi kunako eneo la miundombinu ya skuli. Kwa hiyo takriban wanafunzi ambao kila mwaka tunawaandikisha wanaongeza namba ya idadi ya wanafunzi ambao wapo kupita miaka iliyopita, ambayo hii inaweza kuonyesha kwamba umuhimu na uhitaji wa majengo bado unatakiwa. Kwa mwaka huu kwa ngazi ya maandalizi, karibu wanafunzi 100,000 ambao sawa na asilimia 95 ya uandikishaji ilifikiwa. Hii ni kuonyesha kwamba kila siku zinapokwenda hali ya uandikishaji inaongezeka, na hii nayo inapelekea kuonyesha kwamba tuna mahitaji zaidi ya kuweza kujengewa miundombinu. Lakini kwa ngazi ya msingi zaidi ya wanafunzi 300,000 wameandikishwa, kuonyesha kwamba pia uhitaji upo. Sasa hii imekwenda kusaidia ujenzi wa miundombinu hasa kupitia unufaika pia wa Uviko 19. Madarasa mengi yamejengwa, watoto wamepata fursa ya kukaa madarasani, karibu kwa wastani wa darasa wanafunzi 60 kutoka 45. Hili ni jambo kubwa na ni jambo ambalo limeleta hamasa kubwa ya wanafunzi kujifunza, lakini na walimu kufanya kazi zao kwa furaha na raha wawapo madarasani. Vile vile imeondosha wanafunzi kwenda katika masafa marefu zaidi, kwa sababu shule nyingi zimejengwa karibu na wao walipo, ambalo hili ni jambo linalosimamiwa zaidi hasa katika wakati huu tuliokwenda nao, kwamba mtoto asitembee masafa marefu kufuatia elimu yake, na inasaidia mtoto kuwahi mapema darasani, lakini na mwalimu kufundisha kwa wakati, na inasaidia pia kuwahi kurudi nyumbani ili aweze kuendelea na masomo mengine ya ngazi ya madrasa. Hii ni kuonyesha kwamba uwepo wa ujenzi wa madarasa haya, ujenzi wa uwepo wa skuli hizi umekwenda kuimarisha zaidi katika eneo hili la sekta ya elimu. Kwa mnasaba huu sasa, ndio moja kwa moja uwepo wa miundombinu hii umekwenda kuakisi zile changamoto za wanajamii ambazo walikuwa wakiziraise kila siku kupitia mfumo wa Sema na Rais, na tukijibu hoja hizo kwa kuhakikisha kwamba yale waliokuwa wakiyahitaji basi yamefanyiwa kazi na Mheshimiwa Rais, hasa tulipopata skuli mbili za ghorofa ya Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na skuli ya Salum Turki, ambazo hizi majengo yake yalikuwa ni moja katika eneo moja na zikawemo ndani ya eneo hilo skuli nne ambayo ni Kwerekwe H na Kwerekwe F, Kwerekwe G na Kwerekwe D, ambazo skuli mbili hizi ya Mama Samia Suluhu na ya Turki imekwenda kuwagawanya wanafunzi hawa na madarasani kuwepo kwa namba ya 45. Kwa hiyo waliokuwa wakilalamikia juu ya uwepo, yani kutokuwepo nafasi nzuri ya watoto kujifunza au kundi la watoto ndani ya darasa moja, basi majibu haya yamepatikana kwa vitendo, kwa kuwatoa wanafunzi katika eneo moja na kuwaweka katika maeneo mawili, lakini kwa namba ambayo inastahiki ndani ya madarasa.
Na hili limejidhihirisha mwaka huu kunako matokeo ya watoto wa darasa la saba ambao wamefanya vizuri zaidi ndani ya skuli hizi. Karibu wanafunzi 85 ndani ya asilimia 90 wamefanya vizuri ndani ya skuli hizi. Hii inaonyesha kuwa majibu ya masuala ya wazazi yamekwenda kujibiwa moja kwa moja kupitia uwepo wa majengo haya. Lakini pia kuna changamoto ambayo wazazi pia walikuwa wakilalamika, labda ya barabara watoto kukatisha. Kwa Unguja basi utakuta Masingini, kutoka wanafunzi Regeza Mwendo kuja Masingini imesaidia kwa sababu waregeza Mwendo wanakuweka upande wa mkono wa kulia wa njia ambayo imekwendea wilaya kati, na huku upande wa Masingini imesaidia watoto wapo upande huu ambao kama unakwendea hiyo hiyo wilaya kati. Lakini na kwa Pemba pia kwa Dr. Mpango nayo imekwenda kusaidia, lakini vile vile kwa Mwambe kwa skuli ya Dr. Mwinyi nayo imekwenda pia kusaidia kuondosha wimbi la watoto wengi darasani, ijapokuwa kwa Mwambe mahitaji yapo na majengo mengine yameanza kujengwa na skuli ya msingi itagawanyika kutoka Mwambe, lakini zitakuwa mbili zaidi ya ile moja ambayo ilikuwepo. Hii ni kuonyesha kwamba mfumo wa Sema na Rais unafanya kazi yake kama vile ambavyo inatakiwa, na sisi tunaoletewa tunafanya ufuatiliaji, tunakwenda kuhakikisha tunazijibu hoja, lakini na hatimaye wizara na Mheshimiwa Rais wanazisimamia kwa pamoja. Tunamshukuru Mheshimiwa na tunamwombea umri mrefu, aendelee kuyaishi maono yake, na sisi tuko pamoja naye, na imani wanajamii wote ambao wanafaidika na kunufaika na mtindo huu wa ujenzi wa skuli zetu na madarasa, basi wote wako pamoja na Mheshimiwa Rais, aendelee na kazi zake.
Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement. PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Kipindi hiki hakina la ziada tena. Unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi. Jina langu ni Ishra Sefuali. Mimi na wewe tukutane tena wiki ijayo.
Lakini tunachokizungumza raia kina ushahidi, mheshimiwa, tuiteni.
Mheshimiwa, wazawa tuko nyumbani, watu wa kutoka nje wako makazini na wanalipwa pesa nyingi.
Kwa sababu zilikuwepo meli hapa na zote zimepotea kinyume nyume. Kwa hivyo namwambia kama ni rais.
Mie sina mjane, sina kazi, sina chochote, sina lolote.
Lakini kuna kuzidiana katika inaweza kuwa ni mpinzani, lakini mimi sikujificha na nimewahi nimekuwa bayana.
Hata ukipata kwa wengine wanaweza wakajitokeza, lakini mimi nathubutu kukwambia tuko wengi, nyuma yangu wako wengi, tena wa sekta binafsi, sio sekta ya mafuta, mahoteli.
Mie binafsi yangu nanunua maji hapo ya chumvi kwa jirani yangu, maji ya serikali huu mwezi wa 5 kabla miaka 20.
Kumwangalia mgonjwa wake.